Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anakuasa kuwa na utajiri, Mungu anakuasa kukaa maisha mazuri ya kufaulu na kufanikiwa. Haleluya.
Amen.
Lakini shetani alipoona vile Mungu amekuasa ama vile Mungu amekupanga, akawa na kisasi na akawa na wivu, ndio akaja na akakuondoa katika ile anga ya Mungu.
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu akaambia wanafunzi wake waliomwendea akamwambia, tulipoenda kupanda tulipanda ngano wakati wa mchana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa ngano imemea, lakini wakaona imemea na magugu. Wakaanza akamuuliza Yesu, kumekuwa namna gani tulipanda ngano na sisi sasa tunaona magugu imemea. Yesu akawaambia, mlipoenda kulala hapo ndipo adui alikuja na akapanda magugu. Haleluya.
Amen.
Sasa akawaambia, msije mkastaajabu, kwa nini mahali pale magugu na ngano zimemea mahali pamoja. Kadhalika nasi tunapokuwa na hali ya kulala katika maombi ama kulala katika ibada ama kumtafuta Mungu. Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo shetani wanga anatuvamia na kutupandia magugu. Hapo ndipo shetani wanga anatuvamia na kunasa anga zetu ama kukamata baraka zetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko yametuambia kana kwamba wakati Mungu alipowaokoa Waisraeli kutoka pale Misri na akawapandisha kule nchi ya Kanaani na akawadhihirisha ile nchi ya Kanaani. Haleluya.
Amen.
Nchi iliyokuwa na maziwa ikawa na asali na ikawa na baraka nzuri. Mahali pale palikuwa na amani, palikuwa na uzima. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Palikuwa na neema kubwa ya kumtumikia na kumwabudu Jehova. Lakini walipoingia katika ile nchi ya Kanaani, wakaenda wakasahau Mungu aliyowatoa kule Misri. Haleluya.
Amen.
Wakaingia katika anasa na shughuli za dunia, wakaingia mahali pale katika mambo yao, wakaona hali ya kusahau kumwabudu Bwana na kumtumikia Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakasahau kwenda kutoa sadaka zao katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Wakaenda wakatoa sadaka zao katika nyumba za wachawi na waganga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakatoa sadaka zao katika nyumba za wale waabuduo masanamu, wakaacha kumtumikia Mungu aliye hai, wakaacha kumtumikia Mungu aliyewatoa kule Kanaani Misri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na neno likasema walipoacha kumtumikia Jehova ama waliposahau, naye Mungu akawaachilia wale wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alipowaachilia, aliwaacha katika mikono ya watesi, akawaacha katika mikono ya Ibilisi, naye Ibilisi mahali pale akawaonea, shetani mahali pale akawatesa, shetani akawafinyilia, shetani mahali pale akavamia ngano zao, akavamia mashamba yao, shetani akavamia watoto wao na akavamia waume wao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akavamia baraka zao na mali zao mahali pale. Wale wana wa Israeli wakaanza kuhangaika na kuteseka tena, wakaanza kusumbuka na wakaanza kusononeka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake mambo mahali pale ilikuwa ni magumu. Haleluya.
Amen.
Maisha mahali pale ikawa ni magumu mahali pale.
Ndio.
Na nikasema walipopokea maisha magumu, wakangeuka wakaanza kumlilia Jehova, wakaanza kumtafuta Bwana akiwa mja mikono tena, wakaanza kumwomba katika maombi yao, wakaanza kupiga katika milimani mahali pale.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Angalau akapate kumtafuta Bwana, akapate kuwaokoa na akapate kuwaponya na akapate kuwanenea katika amani yake.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili wakapate kuinuka na kunawiri tena. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati ulipolala hapo ndipo shetani alikuja akapanda magugu.
Amen.
Shetani mahali pale akaachilia magonjwa kwa anga yako.
Yes.
Shetani akaachilia kiangazi.
Yes.
Shetani akaachilia umasikini.
Yes.
Shetani mahali pale akakuja katika mikono ya adui. Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Wachawi mahali pale wakaangalia maisha yako.
Ndio.
Waganga mahali pale wakaonea maisha yako.
Yes.
Watu wa dunia mahali pale wakapiga vita usiku na mchana.
Ndio.
Manake ulimwondokea Jehova. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini wakati walipomulilia Jehova, wakati walipomuita Jehova tena, naye Jehova akawasikia na akainulia nabii katikati yao.
Yes. Ndio. Yes.
Na yule nabii alipoinuliwa katikati yao mahali pale, Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Akaenda akawapelekea ujumbe wa amani, akawapelekea ujumbe wa habari njema, akapeleka ujumbe wa matumaini ni kwa ajili ya nyumba la Israeli.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wakaanza kumtumainia Bwana tena, wakaanza kumwona Bwana Jehova tena, wakaanza kumwomba Jehova tena.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakaenda wakatoa sadaka zao katika nyumba lake Mwenyezi Mungu tena.
Ndio.
Naye Mungu alipoona akitoa sadaka zao katika nyumba lake tena, kwa hiyo katika anga ya maombi, katika anga ya kumtafuta tena, Mungu akasema Mungu akawahurumia tena.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wakati Mungu alipowahurumia, hapo ndipo tumekuwa na kunenewa wakati wa asubuhi. Haleluya. Mungu akaonelea kijana alikuwa anaitwa Gideoni. Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Yule kijana Gideoni mahali pale alikuwa ni kijana mcha Mungu.
Yes.
Maana alizaliwa ndani ya nyumba la mtumishi wa Mungu. Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Nyumba baba yake Gideoni alikuwa ni mwanakomiti katika madhabahu ya Jehova.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwa ajili ya kutumikiwa na tamaa za dunia akakumbali nyumba lake mahali pale ama katika engia yake wakapata kujengea bahari madhabahu yake.
Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Akaacha madhabahu ya Mungu akaanza kutumikia miungu ya bahari.
Yes.
Lakini Gideoni akatoroka akaenda akajificha.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana Gideoni mahali pale alijua Mungu wake.
Yes.
Akaenda akajificha kwenye shinikizo la ngano.
Ndio.
Mahali kulikuwa na simo, mahali walikuwa wanaficha ngano zao.
Ndio.
Ili akapata kuandaa ngano angalau wakati wa kiangazi, wakati mahali pale atamaliza vita.
Ndio.
Wakapata kuwa na chakula cha kula wale wa Israeli.
Yes.
Maana yake alikuwa anahurumia ile taifa la Israeli.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akawa mahali pale akiwaombea usiku na mchana.
Yes.
Akawa mahali pale akiwalilia kwa Jehova.
Ndio.
Akiwa amejificha chini ya ile shinikizo. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Sasa akiwa pale naye malaika wa Bwana akatumwa akamwambia Gideoni.
Ndio.
Akaenda akamwambia Gideoni, ewe uliye shujaa, usije mahali pale ukaongopa wala ukawa na wasiwasi.
Yes. Ndio.
Maanake ni wewe utaenda kuokoa Israeli kwa mkono wako.
Ndio.
Naye Gideoni akamuuliza malaika, itakuwaje?
Yes.
Mimi ndiye mdogo katika nyumba la Manase, na katika nyumba la Manase kuna madhabahu ya miungu ya Baali, wakisikia mahali pale wataniua.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Mungu akamwambia Gideoni, usiogope wala usiwe na wasiwasi katika moyo wako.
Ndio. Yes.
Inuka kwa uwezo ulio nao, inuka kwa zile nguvu uko nazo, ili ukapate kuokoa nyumba yenu, ili ukapate kuokoa mume wako, ili ukapate kuokoa watoto wako, ili ukapate kuokoa wazazi wako, ili ukapate kuokoa mandugu zako, ili ukapate kuokoa maisha yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mungu anatuambia siku leo mahali pale usije ukajidharau, bali ukapate kuinuka na kusimama, na ukapate kusimama katika nafasi yako, usimame katika pengo lako, maanake Mungu atakutumia mahali pale ili wokovu wako upate kuonekana, ili ukombozi ukapate kuonekana, ili amani yako ipate kuonekana, baraka zake zikapate kuonekana, ushindi wa Bwana ukapate kuonekana.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mungu anasema usiogope wala usihofu, maanake atakuwa pamoja na wewe ili ukapate kuokoa nyumba lenu.
Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Mungu akamtumia Gideoni kwa ajili ya kuokoa Waisraeli.
Ndio.
Maanake walikuwa wameteswa na kuonewa na kudharauliwa.
Yes.
Waisraeli mahali pale walikuwa wamefinyiliwa wakakandamizwa.
Ndio.
Vile mahali pale yule mtu mfalme wa kule Misri alikuwa amewakandamiza.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakandamiza tena katikati ya nchi yao tena.
Ndio.
Vile mahali pale unahangaika katika nyumba lako. Kwanza sifa.
Yes. Amen.
Hauna amani pale na huna furaha mahali pale.
Ndio.
Na ni katika nyumba lako, katika familia yako.
Yes.
Lakini umenyimwa amani, umenyimwa furaha.
Ndio.
Magonjwa mahali pale yanakutesa.
Ndio.
Maadui mahali pale wanakuhangaisha.
Ndio.
Wachawi mahali pale wanakugusa usiku na hata mchana.
Yes.
Hauna mahali pa kukimbilia.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo Mungu anasema usiogope wala usihofu tena.
Amen. Amen.
Maanake Jehova yu pamoja na wewe.
Amen.
Just be in your position ili ukapate kuona wokovu ya Jehova.
Amen.
Kaa katika nafasi yako, Mungu mahali pale akuokoe. Kaa katika nafasi yako mahali pale Mungu atakutetea.
Amen. Amen.
Kaa katika nafasi yako mahali pale Mungu atakusaidia.
Amen.
Mungu anahitaji mahali pale katika nafasi yako.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Gideoni mahali pale katika nafasi yake.
Ndio.
Licha ya kuwa mahali pale wale wa Midiani walikuwa na vita, walikuwa na kisasi na yeye.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Yeye alijificha katika position yake akaombea Waisraeli na akaficha ngano katika shinikizo ya ngano mahali pale ili wakapate kuwa na chakula.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Kama mahali pale mbili ni opposition, ukapata kuombea hiyo familia, ukaombea hiyo ndoa, ombea hiyo nyumba, ombea mandugu zako, ombea madada zako, ombea hiyo kanisa, ombea mchungaji ya Bwana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naye Bwana atakutia nguvu na atawaokoa na ataponya hiyo nyumba na itakuwa iko na amani na baraka katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Nisomee mstari ya 16 hapo tu, kifungu cha 6 mstari ya 16 kitabu cha Waamuzi.
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe,
Bwana akamwambia Gideoni, hakika nitakuwa pamoja nawe,
nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako.
Naye akamwambia, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia mahali pale, nitakuwa pamoja na wewe.
Amen.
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 Rudi mahali pale mstari wa 3 mpaka wa 7.
Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marango juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki wazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikuwa na ng'ombe zao na hema zao. Wakaja mfano wa nzige kwa wingi, wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa Hao wana wa Israeli.
Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli.
Naye akawaambia, Bwana, yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri,
Naye akawaambia, Bwana, yeye Mungu wa Israeli asema hivi, ni mimi niliyewaleta kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba la utumwa,
nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Misri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea.
nami nikawaokoa mikono ya Misri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa Mungu akamwambia yule Israeli, haleluya.
Amen.
Ni mimi yule Mungu niliyewaokoa kule Misri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
I'm the same God.
Amen.
I'm the same Jehovah.
Yes.
Alimwambia Musa, mimi ndiye niliye.
Ndio.
I was the time of Ibrahim, Isaka na Yakobo.
Ndio.
Na hata siku ya leo ni mimi Jehova Mungu wa Israeli.
Yes.
Sijabadilika na sijageuka.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini wale watu walikuwa na kigeugeu.
Ndio.
Walikuwa wamemwacha Jehova wakamgeuka Jehova.
Yes.
Wakatoka katika njia za Bwana. Naye Bwana akawacha katika mikono ya Wamidiani.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa anaambia nabii, enda akawaambie ni mimi yule yule tu.
Ndio.
Niliyewaokoa kule Misri, nikawapandisha, nikawaingiza katika nchi ya Kanaani, katika nchi ya maziwa, katika nchi ya baraka.
Yes. Ndio.
Ni yule Mungu mahali pale alikuita na akakuokoa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakati mahali pale ulikuwa umetenda dhambi, akakusamea dhambi zako na makosa yako na akakuokoa.
Ndio. Ndio.
Na akakusafisha na akakurejesha katika neema yake.
Ndio.
Akakurejesha katika baraka zake.
Yes.
Akakupa ile kazi na ile ndoa. Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Ndiye yule Mungu mahali pale alikupa ile biashara ukapate kufanya.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini baada ya kuingia mahali pale ukaenda ukarelax.
Ndio.
Baada ya kuingia mahali pale ukamsahau Jehova.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukasahau kufanya ibada zako, ukasahau kumwomba Jehova, ukasahau mahali pale kumtumikia Jehova.
Ndio. Yes.
Anasa zikakubeba, shughuli za dunia mahali pale zikakubeba.
Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu wa mataifa mahali pale wakakuondoa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Manake uliona katika njia za Bwana, akawaambia ni mimi yule mahali pale niliyewaokoa na nikawapa zile kazi na nikawapa zile ndoa.
Ndio.
Unasema saa hizi iko na shida, saa hizi iko na vita, saa hizi iko na kiangazi.
Yes. Ndio.
Unasema saa hii sina faida, unasema sina pesa mahali pale.
Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mimi ndiye yule Mungu mahali pale niliyewaokoa.
Ndio.
Mliponilia na mkaniita, nikaja nikawaokoa nikawaponya, nikaona katika mikono ya Wamisri.
Yes. Ndio. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
I have the same power.
Yes.
Niko na mamlaka yale yale tu ya kumaintain katika ndoa yako, kumaintain katika huduma yako, kumaintain mahali pale kazi ya mikono lako, biashara yako mahali pale kapate kumaintain, kapate kuwa na faida, kapate kuwa na baraka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kumekuwaje sasa hazina baraka, hazina faida, hasiendelei? Kumekuwaje mahali pale hasifanikiwi?
Ndio.
Kumekuwaje mahali pale watesi wanawatesa, wachawi mahali pale wanawahangaisha?
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa ni wao walikuwa mahali pale wameona katika njia za Bwana.
Amen.
Ndio sababu Mungu akamwambia Gideoni, be in your position.
Amen.
Kaa katika nafasi yako.
Ndio.
Mahali Mungu alikuitia mahali pale, simama mahali pale.
Ndio.
Endelea kuomba, endelea kumwita Jehova.
Yes.
Naye mahali pale atakudumisha katika wema wake.
Amen.
Mungu atakudumisha katika baraka zake.
Amen.
Jehova atakudumisha katika amani yake.
Amen.
Jehova atakudumisha mahali pale katika afya yake.
Amen.
Hautakaa katika magonjwa.
Ndio.
Hautakaa katika laana mahali pale.
Yes.
Laana siwezi kumlemea Jehova.
Amen.
Magonjwa mahali pale itamlemea Jehova.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wachawi mahali pale hawezi kumshinda Jehova.
Ndio.
Mungu ako juu ya miungu yote.
Ndio.
Yeye ni Mungu anayetawala milele na milele.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati na katika utakatifu wa Jehova, katika njia za Jehova, naye Jehova atatembea pamoja na wewe.
Ndio. Amen.
Na Jehova mahali pale ukimuita ataonekana kwako.
Amen.
Na ukimuomba atakujibu.
Amen.
Na ukimtafuta ataonekana.
Amen.
Na ukibisha kwake mahali pale atakufungulia.
Amen.
Na utapata kuona mkono wake ambao ni mkono wa baraka.
Amen. Amen.
Unasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Tunapoenda kuomba siku ya leo, Mungu akurejeshe katika nafasi yako.
Amen.
Amen.
Mungu akurejeshe katika neema yake.
Amen.
Mungu akurejeshe katika wokovu wako.
Amen.
Mungu akurejeshe katika imani yako.
Amen.
Ili ukapate kuinuka na ukapate kuangaza.
Amen.
Na ukapate kunawiri katika maisha yako.
Amen.
Na ukapate kunawiri katika ndoa yako.
Amen.
Ukapate kunawiri wa kazi ya mikono lako.
Amen.
Na ukapate kunawiri mahali pale kwa ajili ya kazi yako.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu mahali pale, kwa Mungu hakuna kiangazi.
Ndio.
Kwa Mungu hakuna njaa, kwa Mungu hakuna umasikini.
Yes.
Kwa Mungu mahali pale hakuna magonjwa.
Ndio.
Kwa Mungu hakuna laana.
Yes.
Kwa Mungu hakuna vita.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeye ni Mungu wa vita, yeye ni Mungu wa uponyaji, yeye ni Mungu wa amani, yeye ni Mungu wa ushindi, yeye ni Mungu wa baraka.
Ndio. Ndio.
Ukimtumainia mahali pale unapokea baraka zake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo tukiomba siku ya leo mahali pale ni Jehova akurejeshe ili ukapata kumtumikia kwa haki na kweli.
Amen. Amen.
Naye mahali pale hata kupungia hata kuachilia.
Amen.
Mpaka mwisho wa dahari.
Amen.
Nasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Nikawa nikiomba wakati wa asubuhi ni ili nikiombea watu wakapata katika anga ya kudumu katika baraka zao. Haleluya.
Amen.
Maana kila wakati naambianga watu ile nguvu imeinua ndege ndio anga na hali ya kuinua ndege na kupeleka ndege mpaka mahali inaenda. Haleluya.
Amen.
Lakini ndege mahali pale ikipunguza ile speed mahali pale inaweza kuanguka.
Inaweza mahali pale kulipuka. Haleluya.
Amen.
Sasa ile neema imekuinua, ile maombi imekuinua hapa juu. Usiende kuiachilia, usitamani kurudi kule Misri tena. Haleluya.
Amen.
Ni kwa kuwa kule Misri ndio walikuwa wanakuua. Ni kule Misri walikuwa wanatafuta mahali pale kuangamiza. Haleluya.
Amen.
Sasa unaambiwa mahali hapo unaokoka na unaona kurudi Misri tena. Sasa what do you expect? You expect mahali pale kwenda kufa tena.
Amen.
Manake Misri kuna kazi ngumu. Misri kuna magonjwa. Misri mahali pale kuna laana.
Yes.
Misri mahali pale kuna maadui.
Ndio.
Misri mahali pale kuna vita.
Yes.
Misri mahali pale kuna kuonewa na kudharauliwa.
Ndio.
Lakini Kanaani kuna asali na maziwa na kuna wina kuendelea na kufanikiwa na kufaulu.
Amen.
Maana Kanaani kazi yake ni moja tu, ni kumwabudu Bwana usiku na mchana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kule Kanaani hakuna kufanya kazi mzito. Hakuna kwenda industrial area.
Yes.
Lakini watu wanaingia Kanaani na wanataka kukaa Kanaani wanarejea Misri tena.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikuombea siku ya leo, kaa Kanaani.
Amen.
Wacha kutamani kule Misri tena.
Amen.
Wacha kutamani kule ulikuwa umetoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulikuwa umekaa kule na hukusaidika. Ulikuwa umekaa kule wakaa na kisukari, wakaa na pressure, wakaa na madeni, wakaa na vita, wakaa na laana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sasa ulipoingia Kanaani, laana zikaondoka.
Ndio.
Na bado watamani kurudi kule Misri tena.
Amen.
Usitamani kurudi Misri tena.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu aliwaokoa kwa mikono ya Farao.
Ndio.
Sasa wameingia Kanaani na wametamani maisha ya kule kwa Farao tena.
Ndio.
Na wanaanza kumlilia Jehova. Jehova uliana namna gani? Tulifanyika namna gani? Haleluya.
Amen.
Na pia akamwambia hapana, Mungu hakuenda, ni yule tu Mungu tu aliwaokoa kwa mikono ya Farao.
Ndio. Yes.
Ndio mpaka huko mpaka siku ya leo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ninyi mahali pale mlimwacha, mkamgeuka, mkarudi Misri.
Ndio. Yes. Ndio.
Sasa tokeni Misri, mkaache matendo ya Misri, mkafanye matendo ya Jehova, naye Jehova atawabariki.
Yes. Ndio. Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikuombea siku ya leo mahali pale unapokea the new revival.
Amen.
Na dumu katika njia ya Bwana.
Amen.
Dumu katika neema ya Bwana.
Amen.
Dumu katika matendo ya Bwana.
Amen.
Dumu katika njia za Bwana.
Amen.
Naye Mungu mahali pale atakuokoa, atakubariki.
Amen.
Na atakudumisha katika wema wake.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nasikia watu akisema mimi nilikuwa nataka niombewe tu hiyo shida niondokee. Haleluya.
Amen.
Hiyo shida itaondoka, utaambiwa iondoke. Lakini utarudi aje kule? Ulikuwa umetoa hiyo shida. Eh? Pastor. Unajua nguruwe? Ukiosha nguruwe ikitoka pale kwa sewage. Amen.
Amen.
Na upake mafuta vizuri. Na uzungumze hapa kwa mwamba, hapa kwa mama, hapa kwa tiles. Haleluya.
Amen.
Sitakaa ikiwa safi. Na ikirudi kule kwa ile sewage tena ingie tena ifanye hivi. Inatoka ikiwa namna gani? Sitaka ikiwa chafu. Hivyo ndivyo tulivyo siku ya leo. Tunaombea wokovu, tunaombea baraka, tunaombea uponyaji, tunaombea kibali cha Bwana. Alafu ukitoka hapa tu unarudi kule ulikuwa tena. How do you expect to be like again? Eh, Miriam, utakuwaje? Nilikuombea hapa siku ya leo nikuokoe, alafu ukitoka hapo rudi tena kwa usherati. Unasaidika kweli? Hautasaidika. That pepo itakuua. Ndio nasikia nikituambia wale wa Midiani waliwatesa. Wakatesa mashamba yao, wakatesa mifugo yao, wakatesa nyumba zao, wakatesa watoto wao, wakateka kila kitu. Israeli mahali pale akabaki mikono mitupu.
Amen.
Mpaka akaanza kumlilia Jehova tena. Sasa ndiye anawauliza, si Mungu aliyewatoa kule Misri, aliyewapandisha mpaka nchi ya Kanaani?
Ndio.
Yeye si Jehova jina lake? Bwana apewe sifa.
Amen.
Yeye ni yeye yule jana, leo na milele. Yeye habadiliki na hata habadilika kamwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nikuombea siku ya leo, be panjo katika kumtafuta Mungu.
Amen.
Mwabudu Bwana. Nisomee Kutoka 23:20, 20, 20, 23. Haleluya.
Amen.
23:25. Maana hapo ndipo nasema, hapo ndipo mtakwenda na kunitumikia. Nami nitabariki chakula chenu, nitabariki maji yenu, na nitaondoa magonjwa katikati ya nyumba zenu. Hakutakuwa na mwenye kuavya mimba wala aliyetasa katikati ya nyumba yenu, na hesabu ya siku zenu nitaitimiza.
Amen. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitaondoa magonjwa katikati yao.
na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukimtumikia Bwana katika roho na kweli, ataondoa magonjwa katika nyumba lako.
Ndio.
Ndio.
Ataondoa laana visirani.
Ndio.
Mungu ataondoa magonjwa, Mungu ataondoa vita, Mungu ataondoa kifo, ataondoa mauti mahali pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na atabariki kazi ya mikono yako, atabariki nyumba lako, atabariki huduma lako, atabariki uzao wako, atabariki mashamba yako, biashara zitabarikiwa.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kazi za mikono zitabarikiwa kama utamwabudu Bwana kwa haki na kweli.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Amen. Bwana Yesu asikie na Amen.
Na useme amen. Sasa Gideoni akaambiwa na Mungu kwenye mstari wa 26, akaambiwa rudi katika nyumba la baba yako na ukatoe sadaka na dhabihu, ng'ombe wawili wa miaka 7 kila mmoja wake. Enda ukaangushe madhabahu ya Baali baba yako Manase aliyokuwa amenyea katika ile nyumba lake. Maanake Baali ikiwa mahali pale, I can't be with you. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Gideoni akainuka asubuhi na mapema, anzia 24.
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangusha madhabahu ya Baali
Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako,
aliyo nayo baba yako, ukaikata Ashera iliyo karibu nayo,
ukaikata Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengea Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake,
ukamjengea Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtoa yule ng'ombe wa pili wa kumtoa awe sadaka
na ukamtoa ng'ombe wa pili ukamtoa kuwa sadaka ya kuteketezwa
ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera ulioikata.
kwa kuni ya zile Ashera ulizokata.
Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia.
Na akafanya kama vile Mungu alivyokuwa amemwambia.
Lakini Amen.
Haleluya. Akafanya kama vile Mungu alivyokuwa amemwambia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa mtu akufanya vile Mungu amekwambia kufanya. Mungu akikwambia enda omba maombi 5, omba maombi 5, usiombe 6.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akikwambia toa sadaka, toa sadaka. Mungu akikwambia enda mlimani, enda mlimani. Mungu akikwambia enda kanisa, enda kanisa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usiende kufanya vile unavyotaka.
Amen.
Mungu Gideoni akafanya sawa sawa na vile Mungu alivyomwambia.
Amen.
Ukienda hapo chini ikasema naye Mungu akampa Gideoni ushindi. Akawapiga wale wa Midiani hao mtu mmoja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na walikuwa ni watu wengi walio wamekusanyika katika ile bonde wakivamia Gideoni na Waisraeli. Lakini wakati Israeli ilipoteremka mahali pale na watu 300 wakawapiga kama mtu mmoja, wakawasambaratisha na wakatoa nyara zao na ngano zao. Na Israeli mahali pale wakawa na amani na furaha miaka yote mahali pale walipoishi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana Gideoni alifanya vile Mungu alivyokuwa amemwagiza akapate kufanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikuombea siku ya leo.
Amen.
Hiyo madhabahu inakutesa, enda ukaiangushe.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Go and destroy that altar.
Yes.
Go and pull it down.
Yes.
Ili ukapate kununua madhabahu ya Jehova.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama ni madhabahu ya usherati, enda uangushe madhabahu ya usherati.
Ndio.
Kama ni madhabahu mahali pale ya kifo, enda uiangushe.
Yes.
Kama ni madhabahu mahali pale ya kuachilia laana, enda ukaiangushe.
Ndio.
Kama ni madhabahu mahali pale ya maskini, enda ukaiangushe.
Yes.
Kama ni madhabahu mahali pale ya kuachilia magonjwa, enda ukaiangushe.
Ndio.
Na ukajengee Mungu madhabahu yake ili ukapata kumtumikia Mungu kwa haki na kweli.
Ndio.
Haleluya. Hizi vitu wanga zinaachiliwa na Shetani. Ndio anga anaachilia magonjwa, anaachilia umaskini, anaachilia ufukara, anaachilia kuhangaika na kuteseka na kusumbuka, anaachilia kiangazi, anaachilia njaa, anaachilia ukame.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nikuombea siku ya leo, umbali tuangushe hii madhabahu, umbali tuangushe hiyo ngome, umbali tuangushe hii mamlaka inayotesa maisha yako, inayotesa nyumba lako, inayotesa watoto wako, hiyo inatesa jamii yenu.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Umbali mahali pale kapate kuanguka, ikapate kumboromoshwa, ili ukapate kujengea Mungu madhabahu katika anga yako, naye Mungu mahali pale hata kuachilia na hata kupungukia siku zote za maisha yako.
Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yoshua aliambia Waisraeli, chagueni hivi leo ni Mungu ngani mtakayemtumikia.
Ndio. Yes.
Kama ni Mungu wa kule Misri ni sawa, kama ni Mungu wa Israeli ni sawa sawa. Haleluya.
Amen.
Wakasema tumechagua yule Mungu unayemtumikia ambaye ni Mungu aliyetoka kule sehemu za Misri. Na Yoshua akawaambia mahali pale, Mungu wangu hamwezi kumtumia mkono Mungu wa kigeni, mpaka hiyo miungu ya kigeni mkapata kuinua katikati yenu, ili mkapata kumtumikia Mungu wangu.
Amen.
Maana Mungu wangu ni Mungu wa kisasi.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakakubali kuondoa ile miungu, wakakubali kuangusha zile madhabahu, wakakubali kuteketeza hizo anga walikuwa nazo, na wakakubali mahali pale kutakaswa na kumtumikia Mungu wa Gideoni au Mungu wa Joshua.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ambaye ni Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye ni Mungu aliye mtakatifu. Ukitaka kumtumikia huyu Mungu mpaka wapate kuwa mkaa maisha ya utakatifu, maisha isiyo na dhambi, maisha ya kuogopa dhambi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili utembee na huyu Mungu akubariki, adumishe baraka zako, adumishe imani yako, akapata kudumisha wokovu wako, akapata kudumisha nyumba lako.
Amen. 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 Amen.
Ni Mungu aliye mtakatifu.
Amen.
Tembea katika utakatifu, tembea katika njia zake, fanya ibada zake, enda ukamtolea dhabihu zake.
Amen. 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 Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kaa katika anga ya maombi, kaa katika anga ya kufanya ibada na Mungu mahali pale hata kupungia hata kuachilia siku zote za maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Na useme na Yesu asiye na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
So ningekuombea siku ya leo, you are going to receive a new power.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Utapokea mamlaka ya kushinda hiyo dhambi, mamlaka ya kushinda hiyo majaribu.
Amen.
You will receive the power to stand in your position so that God will help you to rescue ama to and deliver your family.
Amen. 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 Amen.
Maanake leo siku ya leo mahali pale Mungu amekuita ili kupitia kwako mume akaokoke, mke akapate kuokoka, watoto waokoke, wazazi waokoke, na hiyo jamii yote mahali pale kapata kufunguliwa, ni kupitia kwako peke yako.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Maanake ameambia Gideoni, inuka hewe shujaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inuka hewe Na mstari wa 6 wa 9 anasema hivyo.
Shujaa.
Nasema mimi naongea vile nasikia nikiambiwa. Mstari wa 14. Anza hapo mstari wa 12.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, he shujaa. Gideoni akamwambia, ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, basi mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa na ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, nenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, he Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nao utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Hakika nitakuwa pamoja nawe, nao watawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Haleluya.
Amen.
Sasa kuna swali na kuna kizungumkuti kimejificha pale. Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu amemwambia, ewe shujaa inuka ili ukaokoe Waisraeli.
Amen.
Na akauliza Mungu, kama Jehova pamoja nasi, kwa nini mambo yanatukujia yanatupata?
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Gideoni alikuwa mahali pale amelinda utakatifu wake. Gideoni alikuwa mahali pale ameenda katika njia za Mungu. Gideoni mahali pale alikuwa katika nafasi yake, lakini wenzake wa Israeli wenzake, mandugu na madada zake mahali pale walikuwa wameasi Jehova. Walikuwa wamemuondokea Jehova, wakaenda katika miungu ya kigeni. Wakaenda wakafanya dhambi. Kwa hiyo katika ile anga ya haki ya Gideoni, wale Waisraeli hawakuwekwa ndani yake. Ndio sababu Mungu anaambia Israeli, anaambia Gideoni, enda kwa uwezo wako ulio nao ndani yako. The power inside you, ili ukaokoe mandugu zako.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili ukaokoe mandugu zako.
Amen.
Maana wao ndio walikuwa mateka wa dhambi, sio Gideoni.
Amen.
Wao ndio walikuwa mateka wa uchawi.
Ndio.
Walikuwa na mateka wa Illuminati.
Yes.
Walikuwa na mateka wa majini.
Ndio.
Walikuwa na mateka wa dhambi.
Yes.
Hawangeweza mahali pale kumfurahisha Jehova.
Ndio.
Hawakuwa na nguvu za kushinda dhambi ama kushinda wa maadui.
Ndio.
Maana walikuwa ni mateka wa dhambi. Lakini Gideoni alikuwa na uwezo wa kushinda maadui.
Amen. Amen.
Maana yake alikuwa anamtumikia Mungu wa kweli.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When utamtumikia Mungu wa kweli kwa haki na kweli, He will give you the power and the authority so that you can overcome your enemies, so that you can overcome sin, so that you can overcome the poverty, you can overcome the sickness, because the power of God is inside you.
Ndio. Yes. Amen. Yes. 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 Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye ndiye ako na nguvu za uponyaji.
Amen.
Akikaa ndani yako utapokea uponyaji.
Amen.
Akikaa ndani yako utakuwa na afya.
Amen.
Akikaa ndani yako utakuwa na ushindi.
Amen.
Akikaa ndani yako utakuwa na utajiri.
Amen.
Utakuwa na baraka wakati atakaa ndani yako.
Amen. Amen.
Ameambia Gideoni, inuka na uwezo ulio ndani yako ili ukapata kuokoa ndugu zako.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
You can help your sisters and your brothers.
Yes. Amen.
Ukapata kuwafungua ile mateka zinawatesa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na hapo chini akamwambia, because you are with me, I will be with you.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maanake uko pamoja nami, nami nitakuwa pamoja na wewe.
No. Amen.
Sitakupungukia na sitakuachilia until You receive the victory.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu atembee na wewe.
Amen.
Mungu akulinde.
Amen.
Mungu akuchunge.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Na Mungu akuinue.
Amen.
Mpaka mwisho wa dahari.
Amen.
Unasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Asije mahali pale akakuachilia.
Amen.
Wala akakupungukia.
Amen.
Wala akakuondokea.
Amen.
Bali atembee pamoja na wewe.
Amen.
Mpaka mwisho wa dahari.
Amen.
Ukapata kuona ushindi wake.
Amen.
Ambao ni ushindi mkubwa.
Amen.
Unasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Unasema amen.
Amen.
Na nikuombea leo.